Maana nimeuona wema wako, hauna mwisho wala hauna kipimo. Nikiwa mbali, wewe ulinifuata. Sasa sauti yangu ni wewe.
Wametengwa wengine na vitu fulani vyenye kuwa najisi. Lakini pia tunaweza kujifunza kwenye neno kwamba wakati Mungu amewaita Israeli, ameongea na baba yao Ibrahim, akasema na baba yao Isaka, akasema nao kupitia Israeli. Wakati ulipofika wa kwenda utumwani, walipoenda utumwani Misri, hawakukaa Misri popote, walikuwa na eneo lao tena lenye mipaka. Na lile eneo ilikuwa hivi, liliitwa eneo la Gosheni, kwamba wakati wakiwa Gosheni, yaliyokuwa yakiendelea Misri hayakuvuka yakaja Gosheni. Wakati Bwana anaachilia mapigo kwa Israeli, kwa Misri, mapigo yale hata kama yalionekana ni ya hali ya hewa, maana kuna wakati aliachilia mainzi, kuna wakati aliachilia nzige. Na Gosheni na Misri, mahali walikaa Israeli, kulikuwa na mahali pa mpaka ulipo, kwamba inawezekana tu kama ni nzige wangeshambulia eneo la Wamisri, wakavuka wakaja huku waliko Israeli, lakini kulikuwa na mpaka kati yao, kwamba wale wa Misri waliposhambuliwa na nzige, nzige walikomea kwenye maeneo ya Wamisri. Maeneo ya wana wa Mungu Israeli, nzige hawakuweza kufika. Wakati Bwana anaachilia mapigo, yalipiga kwa Wamisri, yalipiga kwa adui wa watu wa Mungu. Na hiki ndicho namaanisha siku ya saba, hakikisha unamwekea uzio wa adui. Kama mtu mmoja ananielewa, sema amen. Usimruhusu adui aingie mipakani mwako. Usimruhusu adui ashambulie mipaka ya uchumi wako. Usimruhusu adui ashambulie mipaka ya kazi yako. Mwambie hapa utafika, lakini hutavuka. Na hiyo ndiyo kanuni anaitumia adui, ya kwamba ukiwekewa mpaka kwenye ulimwengu wa roho, haijalishi unafanya kwa namna gani, lakini mpaka hautauvuka. Ashukuriwe Bwana, ametupa ufunuo ya kwamba hawatavuka kututendea mabaya, hawatavuka kuijeruhi kazi yako, hawatavuka kujeruhi baraka yako, hawatavuka mipaka atakayoiweka mchana wa leo. Kwa Yesu makofi mengi na vigeregere. Sasa hatutaiweka kwa mambo za Kisukuma. Tunasema tunaweka umambo huku na huku tunavuta kamba. Hapana, tunaiweka kwa kanuni ya kiroho. Uko tayari kusikia? Uko tayari kuelewa? Uko tayari kutendea kazi? Pe Yesu makofi mengi. Samueli wa kwanza sura ya 7. Naweza kufungua pamoja na mimi. Samueli wa kwanza sura ya 7. Natamani nisome kuanzia ule mstari wa 3. Samueli wa kwanza sura ya 7 mstari nianzie wa 3. Anasema hivi: Basi Samueli akawaambia nyumba yote ya Israeli akasema, ikiwa mnamrudia Bwana kwa mioyo yenu yote, basi iondoleeni mbali miungu migeni, nayo Maashtorethi yatoke kwenu, mkamtengenezee Bwana mioyo yenu, mkamtumikie yeye peke yake, naye atawaokoa katika mikono ya Wafilisti. Ndipo wana wa Israeli wakayaondoa Mabaali na Maashtoreti, wakamtumikia Bwana peke yake. Samueli akasema, wakusanyeni Israeli wote Mispa, nami nitawaombea ninyi kwa Bwana. Wakakusanyika huko Mispa, wakateka maji Na kuyamimina mbele za Bwana. Wakafunga siku ile, wakasema huko, tumemfanyia Bwana dhambi. Samueli akawaamua wana wa Israeli hapo Mispa. Hata Wafilisti waliposikia ya kuwa wana wa Israeli wamekusanyika huko Mispa, mashehe wa Wafilisti walipanda juu ili kupigana na Israeli. Na wana wa Israeli waliposikia wakawaogopa Wafilisti. Wana wa Israeli wakamwambia Samueli, usiache kumlilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu, kwamba tuokoe na mikono ya Wafilisti. Ndipo Samueli akatwaa mwana-kondoo mchanga akamtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa nzima. Samueli akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli, Bwana akamwitikia. Mstari wa 10 anasema hata Samueli alipokuwa akitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israeli. Walakini Bwana akapiga ngurumo, anasema mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti siku ile, akawafadhaisha, nao wakaangamizwa mbele ya Israeli. Nao watu wa Israeli wakatoka Mispa, wakawafuatia Wafilisti, wakawapiga hata walipofika chini ya Bethikali. Ndipo Samueli akatwaa jiwe na kulisimamisha katika Mispa na Sheni, akaliita jina lake Ebenezeri, akisema, hata sasa Bwana ametusaidia. Sema, hata sasa Bwana amenisaidia. Sema, hata sasa Bwana amenisaidia. Nisikilize. Wakati Samueli Bwana anamuinua kuwa mwamuzi, ndiye aliyekuwa mwamuzi wa mwisho wa Israeli. Biblia inasema Wafilisti walikuwa wamepiga Israeli, wakalibeba sanduku la agano, wakalipeleka kwenye kambi yao, wakalificha huko. Na muda wakati sanduku la agano limechukuliwa, Biblia inaeleza miaka 20 ilipita Israeli wakiteseka. Lakini pamoja na mateso hayo, Israeli hawakuzimia, Israeli hawakufa moyo. Biblia inasema wakiwa kule wamelichukua lile sanduku la agano. Lilichukuliwaje? Nisikilize. Ukisoma kwenye sura ya 5 ya Samueli wa kwanza, Biblia inaeleza sanduku lile lilikuwa ni ishara ya uwepo wa Mungu. Wakati likiwepo, hata maadui walijua ya kwamba Mungu wa Israeli yupo. Wakati sanduku lipo kwenye kambi ya Israeli, maadui wasingeweza kuisogelea Israeli. Wakati sanduku la agano liko katikati ya kusanyiko la Mungu, wale maadui wa watu wa Mungu hawakuweza kusogea. Kuna kitu Biblia inakiita ishara ya uwepo wa Mungu. Watumishi tunaweza kuwa ni ishara ya uwepo wa Mungu, lakini madhabahu inaweza kuwa ishara ya uwepo wa Mungu, lakini ishara ya uwepo wa Mungu wala hata siku moja haiwezi ikageuka ikawa Mungu. Wakati mtu mmoja ishara ya uwepo wa Mungu anaiona kuwa ni Mungu ama anaiona kuwa mfano wa Mungu, hiyo ishara hugeuka kuwa sanamu. Wakati sanduku la agano limekaa kambini, walipoinuka maadui walipigwa, na walipoliona sanduku walikimbia. Maana wakati fulani wameona lile sanduku limebebwa na makuhani. Wakati limebebwa, walipokanyaga mto, mto ulikauka, Israeli wakapita. Maana yake Mungu alikuwepo. Kwa hiyo hilo sanduku lilionyesha Mungu yupo. Kuna vitu vinaonyesha Mungu yupo, lakini kuna vitu vinaonyesha miungu ipo. Unavyoona ishara ya uwepo wa Mungu wa kweli, kuna ishara za uwepo wa miungu, nazo zinaitwa ni alama.
Na hizo alama zikiwepo zinatambulisha mtu mmoja aliyenazo ni wamiliki ya miungu. Wakati tunaona ishara ya uwepo wa Mungu kwetu, ikiwepo hiyo ishara inatambulisha ya kwamba sisi ni watu wa miliki ya Mungu. Hivyo kwa maana lile Biblia inaeleza sanduku lile la agano, wakati wamegeuza mawazo yao wakalifananisha na Mungu mwenyewe, Mungu akaliacha kidogo lile sanduku, na wakati ameliacha, Wafilisti walikuja wakalibeba wakalipeleka mpaka kwa Mungu wao. Mungu alijaribu kuambia sanamu katikati yao itakaribisha adui avuke mipaka yao. Wakati watu wanaweka vitu fulani badala ya Mungu na wanavifanya viondoe nafasi ya Mungu, ujue vinatengeneza mazingira ya adui kuja bila kuzuiliwa. Ukitaka kumwekea mpaka adui, hakikisha sanamu haiko kwenye maisha yako. Ninaposema sanamu, nisikilize, chochote chenye kuiba nafasi ya Mungu kwako kinasomeka ni sanamu kwenye ulimwengu wa roho wa Mungu. Wakati wameliona sanduku ni Mungu, sikiliza, Mungu aliliacha, na wakati limeachwa lilibebwa na Wafilisti. Kuna wakati Mungu ananyamaza kwa mtu ambaye anaonekana na njia nyingine ya kupenda miungu ama ya kusogeza sanamu kwenye maisha yake, na Mungu akiondoka, ndipo unaona kuna watu wanachukuliwa mateka. Sanduku likapelekwa kwenye nyumba ya Mungu wa Wafilisti aliyeitwa Dagoni, wakaliweka lile sanduku. Bwana akataka kuambia, niliondoka kwenye hii alama ili niwaonyeshe watu wangu wasiwe na sanamu, maana sanamu inaondoa ulinzi kwao. Biblia inasema kule kwa Dagoni walipoliweka sanduku, Mungu akahudhuria. Biblia inaongea waliporudi asubuhi wakakuta Dagoni ameanguka. Nani amemwangusha? Mungu wa sanduku la agano yupo. Hata kama amekuweka mateka yupo. Yeye anasubiri unyenyekee. Yesu makofi mengi na vigeregere. Wakakuta amedondoka, wakamsimamisha tena. Waliporudi, Mungu wa Israeli ambaye sanduku lile ni alama ya uwepo wake akahudhuria tena kwenye madhabahu ya Mungu Dagoni. Wakamkuta tena sanamu amedondoka, amekatika viganja. Wakati wameona hivyo, wakasema tunarudisha sanduku. Nasema na wewe waliyekuchukua mateka, wewe ni makao ya Mungu aliye hai. Wewe ndani yako Mungu anatakiwa akae. Ndiyo tafasiri ya sanduku. Pe Yesu makofi. Wakati wanakusimamisha mahali pa madhabahu zao, Bwana ahudhurie mchana wa leo, waanguke miungu yao, zianguke miungu ya kwao, ikatika shela za kwao, Bwana azikatilie mbali katika jina la Yesu. Wakiwa kule, ujue miaka inaenda mpaka sanduku linarudi, na Israeli wanapata mwamuzi, wanaona ahueni. Imepita miaka kadhaa, ndipo tunamsikia Samueli akawaambia watu, nianze na mstari wa 12, akasema maneno haya, akasema hata sasa Bwana ametusaidia. Wangeila nyama ya mwili wako zamani, wangekuwa wamemaliza kazi, lakini bado hawajamaliza. Miaka 7 imepita, walikuwa na mpango wa kumaliza, lakini imeenda 7 hawajamaliza. Hata sasa Bwana amekusaidia. Hata sasa ni Ebenezeri kwako. Ninasema Bwana amekusaidia. Walisema tunamaliza Januari, imekuja Januari imepita, imekuja Februari imepita, mwezi wa 3 umepita. Nasema bado hawajamaliza, maana Bwana anatusaidia. Walisema mwaka wa pili wa huduma yake hakikisha tumeizika huduma. Mwaka wa kwanza umepita, wanazika inafufuka. Mwaka wa pili wanazika inainuka tena. Nami nakutabiria kwa jina la Bwana, wakati mpaka unasimama, Bwana akuhuishe katika jina la Yesu. Akaweka jiwe. Lina maana gani jiwe? Na kwa nini aliweke katikati ya vijiji viwili? Anamaanisha ajenda zao zinazofanyika gizani Hazitavuka mpaka zikaja nuruni. Ajenda inayofanyika gizani tunaiwekea mpaka isisogee nuruni mwako, isije nyumbani mwako, isije kazini mwako, isije kwenye huduma yako. Naongea na mtu, acha kupotezea. Umeteswa kwa sababu ni mtu wa kupotezea. Sikiliza nikuambie, wakati mwingine sema inatosha, wakati mwingine sema inakomea hapa, wakati mwingine sema hamwezi tena, wakati mwingine jitabirie, sema ya kuwa yatosha. Wasikuzoee pepo walio kwenye anga, wasizoee kazi yako, wasizoee ndoa yako, wasizoee uchumba wako, wasizoee elimu yako, wasizoee maono yako, wasizoee tunawekea ukuta. Naongea na mtu mmoja, Amaleki hatoki kwa kuongea kimya kimya. Amaleki anatoka kwa kukaripiwa. Biblia inasema mpinge shetani naye atakimbia. Nasema juu ya siku ya saba, siku ya kupokea tulizo, pokea tulizo la Bwana, na Bwana aweke uzio, adui zako wasivuke mipaka. Mtu mmoja anapokea hiyo neema katika jina la Yesu. Lile jiwe lilikuwa ni alama ya kumbukumbu. Lilikuwa na mambo matatu. Jambo la kwanza, lile jiwe liliwakumbusha kwamba vita vya Amaleki sio vya Israeli, ni vya Mungu na Amaleki. Umenielewa? Kama walichukua sanduku la agano wa Filisti wakalipeleka na wakashangilia, na Bwana akatokea bila kuwepo Mwisraeli yoyote, na Dagon ni Mungu aliyeabudiwa na Wafilisti. Bwana akamtumia Samueli nabii asimamishe jiwe la kukumbusha ya kuwa Bwana ndiye ushindi wetu, Bwana ndiye baraka yetu, Bwana ndiye silaha yetu, Bwana ndiye ngome yetu. Akaliweka jiwe. Leo tungesema jiwe la msingi linaloongea Mungu ni uponyaji wetu, yeye ni nguvu yetu, yeye ni ushindi wetu. Alipiga ngurumo siku ile, zile ngurumo wakati Samueli anafanya ibada ya dhabihu ile iliyo chini, wakati anaweka lile jiwe alitaka kujikumbusha. Natamani ujikumbushe kwamba hata kwenye ile patapotea iliyotengenezwa hukupotea wewe. Jikumbushe umevuka, maana bado upo. Ule mchezo uliochezwa, walicheza walifikiri wamemaliza, lakini jikumbushe, weka kumbukumbu kwenye akili yako ya kwamba Mungu ni Ebenezeri kwako. Maana jiwe liliandikwa kwamba Mungu ni Ebenezeri, maana yake bado yupo anatusaidia. Bwana George, Mungu bado yupo anatusaidia, anatuinua hata kama jana tulichoka, anatusaidia. Bwana wa majeshi bado ni Ebenezeri. Haleluya kwa Bwana. Yaani Mungu ananifurahia nikiongea haya maneno kwako. Wakati amesimamisha lile jiwe, akaliandika na akatamka, akasema hata sasa Mungu ametusaidia. Hata sasa Mungu amesaidia ndoa yako. Hata sasa Mungu anasaidia ubinti wako. Hata sasa Mungu anakusaidia kwenye vita ya huduma yako. Hata sasa Mungu anakusaidia kwenye vita ya uchumi wako. Hata sasa Bwana anakusaidia kwenye hilo jambo lifikiri ni gumu. Bwana anakusaidia mwanangu. Kwa Yesu makofi mengi. Asizimie mtu njiani. Wazimiao nguvu zao ni kidogo. Ashukuriwe Bwana ni nguvu yetu. Ashukuriwe Bwana ni mwamba wa vita vyetu. Ashukuriwe Bwana, yeye ni ushindi wetu. Usizimie njiani mpendwa, inuka tena, Mungu yuko upande wako. Lakini kuna mambo wapaswa kuyatenda. Ondoa miungu na sanamu yake. Akawaambia, waambie waondoe miungu ya Maashtoreti, miungu ya Baali, akimaanisha na sanamu zake. Ukisikia Biblia inaongea sanamu, ni chochote kinachochukua nafasi ya Mungu. Umenielewa?
Pesa yako, mali yako, kazi yako inaweza kuwa sanamu kama Mungu atapoteza nafasi kwenye hicho. Umenielewa? Watu wana sanamu nyingi, chochote ambacho kinasimama mbadala ya Mungu wakati si neno la Mungu ni sanamu kwa mtu, na nyuma yake kuna roho. Umenielewa? Ipo roho. Nini kinachukua nafasi ya Mungu kwenye maisha yako? Hicho ndicho kinakufanya usijali wengine, kinakufanya uwe jeuri, kinakufanya waone wengine hawana akili, kinakufanya usimpende Mungu. Hicho kimesimama kwako kama sanamu, na nyuma yake kuna roho. Hiyo roho ndio tunaiita miungu, na wengine walioikaribisha kwenye nyumba zao, pengine ukoo umepanuka una miaka mingi, hiyo roho ndiye inaitwa mizimu, maana iliabudiwa. Walikuwa na Mungu Bali, Mungu mme, na mke wake anaitwa Ashtoreti. Huyo Mungu madhabahu yake ilikuwa miti, ilikuwa ni nguzo, ilikuwa ni vilima, ilikuwa ni mito. Bwana anasema Kumbukumbu ya Torati hivi ya kwamba mtakapokuwa mmeingia kwenye nchi, msifanye kama wao, iondoeni miungu yao na ashera zao zikateni. Biblia inaposema ashera ni mahali pa madhabahu ya miungu Bali na mkewe. Sikiliza nikuambie mtu wa Mungu ya kwamba kuna mazingira mengine hatujayafanya sisi, lakini yamekuwepo vizazi, kwamba walikuwa na miungu yao ya ukoo na mahali pao pa matambiko kwenye madhabahu yao, na hiyo kwa sababu ilikaa miaka mingi, wanasema huu ni wa kwetu, ni damu yetu. Tunaweka mipaka kati yako na miungu ya ukoo isisogee mahali pako. Tunaweka mipaka kati yako na miungu ya mji isisogee mahali pako. Hata kama wana ashera ni za kwao, wana nguzo ni za kwao, wana milima ni ya kwao, sisi tunalo jina la Bwana, yeye ambaye ametusaidia hata sasa tunalisimamisha kati yetu. Haleluya! Kuna mtu anaelewa? Pe Yesu makofi mengi. Akawaambia, ondoweni miungu, tupeni mbali, geuzeni mioyo yenu, mpeni Mungu nafasi ya kwanza. Wakasema ndiyo Samueli, tumekubali, tumekubali Samueli. Wakamwambia, wakaongeza wakasema, tuombee kwa Mungu wako, tunaona Wafilisti wamejipanga. Samueli rohoni, kumbuka, ameweka nguzo, akaitamkia neno, akasema hapa ni mwisho, mlizoea kuja hapa ni mwisho. Akaweka, akatamka, akasema hata sasa Mungu ametusaidia. Maana yake ni nini? Kwamba wakati fulani hata jambo halijatimia, walio rohoni humshukuru Mungu, walio rohoni humwambia Mungu asante. Wakati anasema hata sasa Mungu ametusaidia mpaka hapa, Bwana tumemuona. Wale maadui walikuwa wanajipanga kuja, wakati wanakuja Samueli uelewa amekwisha tamka. Biblia inasema zikatokea ngurumo, zitokee ngurumo wasipofikiri. Wakati wanaongojea watekeleze, ngurumo za Bwana zipite kwenye malango yao, zipite kwenye nyumba zao, zipite hizo ngurumo mahali pao. Yesu makofi mengi na vigelegele. Wakapigwa Wafilisti kipigo kitakatifu. Wakati wa Samueli ukiendelea kusoma, watu wakastarehe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa uwepo wako wewe unaelewa hii kanuni, wanaokuzunguka wastarehe kwa jina la Yesu. Nyumba yako iwe na amani kwa jina la Yesu. Kazi yako ione kustawi kwa jina la Yesu. Mipango yako istawi kwa jina la Yesu. Ninaona mtu mmoja anawekewa ulinzi na mpaka wa Mungu. Yanayotokea kwa Wamisri acha yatokee ili wamjue Bwana ni nani. Yasitokee kwako kwa jina la Yesu. Lakini sharti tuondoe miungu kati yetu, yasiyofaa tuyatupe mbali.
Kuwa mweupe moyoni. Wakati mwingine hahitaji ufunge na kuomba. Mwambie Bwana, maisha yangu ni ya kwako. Mwambie Bwana, nitembelee. Wakati Bwana anasikia na umekuwa wazi kwake, yeye atakuwa ngurumo juu ya adui zako. Anayeteta mabaya juu yako amemteta Bwana. Bwana akamwambia Ibrahimu, anayekubariki atabarikiwa, anayekulani atalaniwa. Nani anayemlani huyo alania Ibrahimu? Ni huyo apigaye kwa ngurumo. Aliye ndani yako na akufungue, aliye ndani yako na akuponye. Awe ngurumo juu ya adui zako, pokea hiyo. Awe ngurumo juu ya vita yako, pokea hiyo. Awe ngurumo ya kila vita inayoinuka kwako katika jina la Yesu.
Nadhiri yangu kwako, nadhiri yangu kwako, nadhiri yangu nikutumikie Bwana.
Nadhiri yangu, oh, nadhiri yangu nikutumikie Bwana.